Assalamu alaikum. Leo nataka kushare na nyinyi kitu ambacho ni kitu ilikuwa inafanyika kitambo na mimi nilifanya jana na ikawork vizuri sana. Watu wengi najua hii itakuwa kitu geni kwao. Kama umezoea kuniona nikitoa videos maeneo tofauti tofauti, najua ukishaniona, ukiona ile hii kitanda unajua niko kwa ghorofa yangu, si ndio? Kwa room yetu ya kulala. Na hii position kitanda yangu huwanga imeface. Ilikuwanga imeface hivi kwa nduthi. Lakini saa hii imeface hivi. Huku ni Kibra. Tangu zamani nilikuja kwa hii nyumba kitanda yangu nilikuwa naiweka hivi. Hii ndio position yenye nilikuwa nikipenda kutumia. Lakini ikakuja wakati tukapangiwa na tukaambiwa hizi vitanda zisibadilishwe, zikae hivyo. Kutii amri hiyo nao ni lazima, lakini hakukuwa na nia mbaya, alikuwa, yani alifanya kwa uzuri kabisa. Ilikuwa kwa uzuri tu yani. Yeye mwenyewe aliona venye alitupangia ndio tunabaki na space kubwa na nyumba inakuwa vizuri. Lakini mtu pia kuna ile position mtu binafsi hupenda kutumia wakati amelala. Na mi napenda kutumia hii position kwa sababu ina face Kibra. Na yani na face Kibra venye muomba ina face hivyo. Alafu unajua pia kuna ile mkono unafaa utangulie kulala nayo, na ukianza kulala kuna ile side unafaa ulale nayo ukianza kulala. Kama hii ingine utajisahau usiku uanze kupinduka ulale venye unataka, hiyo ni sawa, lakini kuna ile mkono unafaa kutangulia kulala nayo. Guys, mimi nimekuwa na shida kubwa sana ya usingizi. Nashindwa, mimi hutumia kama ni magnesium ninayo ya kutosha. Kuna wakati nakumbuka mpaka nilinunua hizo tablets za supplements za magnesium. Nikawa na shida sana na kulala. Na sometimes spiritual, ukiwa na spiritual problem pia unakosa kulala. Ukiwa na kijitu kwa mwili kinaweza ikazuia kulala. Ukiwa na shida ya spiritual inaweza pia ikakuzuia kulala. Na mi sisemi ati mi ni perfect, sina, niko na mashida pia za spiritual. Nyingi tena sana. Nyingi tena sana. Yaani wewe unanionanga unaenda kuniroga unakuanga unaongezea uchawi mwingine juu ya mwingine. Siwezi nikasema sina. Na ndio maana every day mi reverse. Every day naamuka usiku namlilia Mwenyezi Mungu. Every day nafanya cleansing. Kwa sababu nao vifungo ninajua ninazo. Kama ni majitu ninayo, mashetani ninayo. Manake ndio hali. Lakini kikubwa ni ninafanya maombi, na reverse, na jicleanse, nalilia Mwenyezi Mungu, na alhamdulillah, ninaona tofauti kubwa sana. Na haimaanishi ati juu sasa umefanya cleansing leo, haimaanishi ni hivyo. Unaweza leo ukafanya kila kitu na kesho yakakukujia. Kwa hivyo ndio tunaamrishwa kufanya ibada sana na kufanya protection za dua. Kusoma Aya Kursi sana na kwa nyumba ambayo unaishi kusoma Suratul Bakara. Manake msiposoma sura Ayatul Bakara, yani Suratul Bakara, tunaambiwa manyumba yetu yanageuka yanakuwa makaburi. Imagine ukikuwa kwa kaburi. So, mimi nikasema nini? Nikasema hii sio shida ya physical. Manake mi magnesium ninao ya kutosha. Na nina madini mengi kwa mwili yangu yenye yananitosha mimi kulala mpaka siku 3 bila kuamka. Nikajuaka either ni shida ya position yenye nalala nayo pia. So, this week nimekuwa nikifanya, kama ulisikiza video yangu ingine nikisema nimehara, nimekuwa nikifanya cleansing moja noma sana, na pia nilitumia Senna leaf nikahara. Lakini before nihare kuna kitu nilikuwa na feel, na mimi nikifeelingi kitu najuanga kuna kitu mbaya, kuna ripoti mbaya ya kifo nitapata, especially mtu mwenye ninamjua. Huwanga ni kama tunavutana. Hii watu wengi kama uko kama hii uko na haka kashida, Uniambie, ujue sasa nimeruka story, kwanza nimekuja kwa hii story ingine. Ndio nimalizie na hiyo ingine kuambia kuhusu kitanda. Mimi kama kuna kitu mtu mwenye anakufa na ni mtu tulikuwa tunajuana, tushaijuana, tushaishi pamoja, tushaifanya vitu, Waiguru kurushanisha vitu na yeye. Uwanga naumwa na kavoo. Unaona hii kavoo hapa inafura. Hebu imagine ati mimi karibu siku 4 5 nimekuwa nikigas, ati nakaa hivi natoa gas inatoka. Na ni mwezi wa Ramadhani, gas. Mi nitoane na gas wapi? Mimi ninakunywa kila kitu yenye inanizuia kupata gas. Sisi madawa tunakunywa ndio tujizuie na magonjwa. Kwani unakunywa ndio ugonjeke? Mimi nikajua hapa kuna kitu, alafu ile kuhara ikazidi. Hei, ikazidi. Kuhara mara 90 kwa siku. Hai, hii nikasema sio kawaida. Nasikia mnyonge, nasikia sina furaha, nikasema ni mashiro. Hiyo time ya mashiro ikapita. Hii hali haichange. Na unajua kama ni mashiro, the moment mashiro ameland hivi, unarudi normal. Nikasema hii bado sijarudi normal. Hii sio mashiro. Haya, nikakaa nikakaa. Jana ndio sasa hiyo ripoti niipate. Nilikuwa nakaa hivi, hii hewa inatoka. Na mimi sifanyangi hivyo. Nikajua kuna kitu nitapata na sijui ripoti itatoka wapi, na nikamalizia na kuota. Na nikaambia Kase, Kase, nimeota tuko mahali fulani na tulikuwa na watu wengi wa kitambo tukiwa kwa sherehe fulani, na hii sijui hii kuna kitu itafanyika. Basi jana mimi nikaona ripoti kuna mtu alikufa ambaye ni mtu tushaikuwa ukaribu sana na yeye, ni mtu yani wa karibu sana. Penye leo nimeamka, hiyo shida imeniisha kabisa, sihari, siteuki, tumbo iko sawa, siumwi na kichwa, bora tu nipate ripoti nikijua ni hivyo. Tumemalizana sasa na hiyo, wacha tuingie kwa hii ya kitanda. Si Waiguru akabadilisha vitanda akasema zikuwe zinakaa hiyo position. Mimi juu mimi nakuanga mtiifu na mimi hutii amri sana. Hiyo ndio kitu yangu yenye maybe hamjui. Mimi nakuanga mtiifu sana zaidi ya sana. Wewe ukikosana na mimi, wewe ndio unakuanga uko na shida, sio mimi. So, nimekaa miaka mingi hiyo kitanda ikiwa hivyo, nataka nibadilishe lakini sitaki kuvunja amri. Mi jana nikasema hii amri wacha nivunje juu hata gava ikikuja nita explain kwa gava niwaambie mimi sikuwa napata usingizi kwa hii position, nasikia ni kama mimi nini lungs zangu zimechoka na kulala side moja. Juu hii side ingine yenye nilikuwa nalala nayo mimi sijui kulala na hiyo side. Lakini kitanda ikiwa hivi ninaweza nikalala na side zote mbili. Ha, ndugu zangu, si venye nimebadilisha hiyo kitanda hivyo, nakuambia nimelala nikaota mpaka huyu mwenzangu alikuwa ananiambia, "Kai Zamzam, mimi sijaisikia ukiongea usiku, ulikuwa unaongea." Nikamwambia naam, nilikuwa naongea. Manake ile ndoto nimeota guys, na nyinyi juu ni wachawi pia hapa, sio kila mtu hapa ni mwaminifu. Kuna watu wachawi hapa, siwezi nikawaambia ndoto niliota juu mtaidivert iende. Niliota ndoto mzuri, nikaota ndoto mzuri. Hata huyu mwanamke ananiambia, "Mariam, sijaisikia ukiongea." Nikamwambia wacha niongee. As long as mimi nilikuwa najua naota ndoto mzuri, wacha niongee. Aliniambia nilikuwa nacheka kwa usingizi, nikamwambia na tena nimeamka na furaha nikicheka. Mama, nikamwambia kwa nini hukunichukua hata video hivi nisikie nilikuwa nikisema nini? Akasema ulikuwa unacheka Mariam. Hata leo mjue naitwa Mariam, jina nzuri, jina ya mama wetu, jina ya mama ya Isa, mama ya Yesu. Kama watu wengi naitwa Mariam, naitwa Mariam, jina nzuri. Jina ambayo mimi hujivunia. Jina ya watu wenye watu wazuri, watu wenye moyo safi. Uitwe Mariam alafu kuwe na moyo chafu namna gani? Mama ya Yesu, unacheza na mama ya Yesu? Huyo ni mwanamke mtakatifu, mwanamke mwenye alibarikiwa kutuzalia kiumbe bila pasipokuwa na baba. Yule mwanamke ni mzuri, iteni watoto wenyu Mariamu, muone mkiomoka. So guys, hiyo ndio ilikuwa ndoto story yangu.
Nilikuwa nataka nishare na nyinyi, lakini kitanda sahii naangalia